Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwanadada Hamisa Mobetto siku ya leo ameamua kueleza haya kwa mashabiki zake ni sababu ipi ambayo inampelekea yeye ashindwe kabisa kumkubalia Diamond Platnumz ombi lake la kuishi na huyo mtoto wake, kwa sababu Hamisa anashangaa sana kuona Diamond Platnumz kwa kipindi chote hapo nyuma ni kama vile alikuwa na wasiwasi na yule mtoto na kuhisi kwamba sio mtoto wake, na ndiyo maana akawa hamhudumii, lakini pia alikuwa wasiliani na yule mtoto. Yote hiyo Hamisa Mobetto alipitia peke yake, na kuna kipindi ambacho Hamisa alizungumza kwa uchungu mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kudai kwamba mtoto wake Dylan anapitia kipindi kigumu. Kuna muda anamuuliza mama yake kwamba baba yangu yuko wapi? Kama kweli baba yangu ni Diamond, kwa nini aje kuniona na namuona yupo sawa anaimba kwenye TV. Ukiangalia of course mtoto wa Hamisa sasa hivi ameshakuwa kwa kiasi fulani. Ukimwangalia mtoto wa miaka 8 sio mtoto tena kuanza kumdanganya, kumwambia hivi kumwambia vile, ni unatakiwa tu kumwambia ukweli. Sasa Hamisa Mobetto siku ya leo ameamua kueleza sababu ipi ambayo inampelekea yeye ashindwe kabisa kukubali Diamond Platnumz kuishi na yule mtoto au kumkubalia ombi lake la kumchukua mtoto na kwenda kuishi naye. Na ukiangalia tayari yeye ni mama na ameishi naye kwa takriban miaka 8 na yule mtoto tayari ameshamzoea mama yake Hamisa Mobetto. Ngoja nikukumbushe kidogo kitu ambacho Hamisa aliweza kukizungumza kipindi cha nyuma akiwa na mahusiano kidogo mazuri na Diamond, wakatamani sana kuweza kuweka sawa swala hili, lakini Hamisa Mobetto alishangaa sana baadaye Diamond kuja kubadilika na kusema kwamba mtoto sio wa kwake. Kumbe kuna situation ambayo inadhihirisha wazi kwamba Hamisa na Diamond walikuwa na mahusiano ya kimapenzi, na katika hayo mahusiano yao Hamisa Mobetto anakuambia alipitia changamoto, zilitoka mimba 3 ambazo alimbebea Diamond Platnumz mpaka kuja kumpata Dylan, ni kwamba walikuwa wanajaribu jaribu. Sasa Hamisa anakuambia ni kama vile Diamond alikuwa na uhakika yule mtoto ni wa kwake, lakini hajui ni kitu gani ambacho baadaye kilikuja kumpata mpaka akabadilisha mawazo yake. Ngoja tusikilize hii video alafu tutaweza kuendelea.
Nadhani katika mtu ambaye alikuwa ana uhakika wa mtoto wake, nafikiria Diamond alikuwa na uhakika kuliko mtu yote, kwa sababu kabla sijamzaa Dylan niliwahi kupata mimba ujauzito mitatu, like 3 pregnancies, ambapo nilipata ujauzito wa kwanza ulitoka, tulisafiri sisi tuenda nchi gani, mimba ikatoka kwa bahati mbaya. Nikaja nikapata ya pili ikatoka, ya tatu ikatoka. Kwa hiyo tulikuwa ni period ambayo tulikuwa pamoja. Kwa hiyo huyu Dylan alikuwa wa nne, mimba ya nne. So tulikuwa wote na ujauzito wote tulikuwa yani tuko pamoja mpaka siku ambayo mimi naenda kujifungua.
Ukisikiliza hiyo video kwa makini, namna ambavyo Hamisa Mobetto anazungumza inaonyesha wazi tangu kipindi cha ujauzito Diamond Platnumz alikubali yule mtoto ni wa kwake, mpaka baadaye siku Hamisa Mobetto anaenda kujifungua hospitalini anakuambia Diamond Platnumz alikuwa naye. Lakini pia kuna interview ambayo Hamisa Mobetto aliweza kufanya na kuhojiwa kuhusiana na swala zima la DNA, kwa sababu tulisikia tetesi mitandaoni kwamba Diamond anataka kufanya vipimo vya DNA, na sababu kubwa ya Diamond kufanya vipimo vya DNA ni kutokana na mama yake, Mama Dangote. Mama Dangote alimsanua Diamond kwamba huyu mtoto sio wa kwako, huyu mtoto hajafanana na sisi, huyu mtoto sio wa kwetu kabisa. Sasa Diamond Platnumz licha ya kwamba anajua yule mtoto ni wa kwake, bado akamwambia Hamisa waweze kufanya vipimo vya DNA, jambo ambalo likamkwaza sana Hamisa Mobetto. Na Hamisa anakuambia hiyo ndo sababu ambayo inamsababisha yeye ashindwe kabisa kukubali mtoto wake kwenda kuishi kwa kina Diamond, kwa sababu anajua mpaka leo hii Mama Dangote hajawahi kumkubali, Mama Dangote hajawahi kumpenda. Na ukiangalia Mama Dangote anadhani au kuona kwamba sababu kubwa ya Diamond na Zari kuachana ni Hamisa Mobetto, na ukiangalia Zari alikuwa anapendwa sana na Mama Dangote. Sasa Hamisa Mobetto anakuambia endapo mtoto wake akaenda kuishi pale kwa Mama Dangote, unafikiri Mama Dangote atampenda Dylan kama wajukuu zake wengine au atamfanyia visa, kwa sababu tayari alishamuona ni mtoto haramu kwake, alishamuona sio mtoto anayefaa, licha ya kwamba sasa hivi Diamond anatamani kuishi na mtoto wake, lakini Hamisa anakuambia hana uhakika na Mama Dangote kwamba atakubali kuishi na mtoto wake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu iliyoandikwa neno subscribe.